Sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wassalatu wassalamu ala man ba'athahu rabbahu hadiyan wa mubashiran wa nadhira. Amma ba'd, fa inna shahr Ramadan huwa shahru al-Quran, shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinat min al-huda wal-furqan. Walidha kana Jibril alayhi salatu wassalam yudarisu nabii sallallahu alayhi wasallam al-Quran fi Ramadan, fayadhharu athara dhalika ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan hina yalqahu Jibril alayhi salatu wassalam, wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisahu al-Quran. Farasulu sallallahu alayhi wasallam ajwada bi khairin min rihil mursala, rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdh al-Bukhari. Wa kana nabii sallallahu alayhi wasallam yatlu kitab Allah wa yaqumu bihi hatta tawarat kadamahu, faqila lahu ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, qala afala akunu 'abdan shakura, kama fi sahihain. Wa haddatha Hudhayfa radhiyallahu anhu qala faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sallaitu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, sallaitu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam dhata layla, faftahha al-Baqara faqultu yarka'u 'inda al-mi'ah, thumma madha faqultu yusalli biha fi rak'ah, famadha faqultu yarka'u biha, thumma iftataha an-nisaa faqara'aha, thumma iftataha Ali Imran faqara'aha, yaqra'u mutarassila, idha marra bi ayatin fiha tasbih yusabbih sabbaha, wa idha marra bisu'ali sa'ala, wa idha marra bita'awudhi ta'awadha, rawahu Muslim. Faqad qara'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi rak'ati wahida ma yazidu ala khamsati ajza, fakayfa bihi idha ishtadda al-mizara wa ayqadha ahlahu wa ahya laylahu. Wa kanat qira'atu nabii sallallahu alayhi wasallam lilqur'ani qira'atan tadabbur wa amalan wa khushu'in. Faqad tala nabii sallallahu alayhi wasallam qawlu Allah ta'ala azza wa jalla fi Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathira minan nas faman tabi'ani fa innahu minni, al-aya. Wa qala Isa alayhi salatu wassalam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Farafa yadayhi وقال اللهم أمتي اللهم أمتي اللهم أمتي, وبكى فقال عز وجل يا Jibril اذهب إلى Muhammad وربك أعلم, فسأله ما يبكيك, فأتاه Jibril عليه الصلاة والسلام فسأله فأخبر الرسول صلى الله عليه وسلم بها. قال وهو أعلم, فقال يا Jibril اذهب إلى Muhammad فقل إنا سنرضيك في أمتك ولا نسودك ولا نسوءك، رواه Muslim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya siku ya Ijumaa ambayo ni siku tukufu, ambayo ni siku umma wa Kiislamu unapata fursa ya kuadhiana ama kupeana mawaidha ama kupelekeana, kuelezana mwelekeo wa dini au anachotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki. Maamrisho ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliamrisha na yale ambayo kwamba aliyokataza. Umma wa Kiislamu tunapata fursa hii adhim kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasatan ndani ya Kila ambalo kwamba unaloguza ni khairi tupu, lile ambalo kwamba unadhamiria ni khairi tupu, yani kila mahali, yani bimaana kwamba khairi zimetangaa, yani zimeenea kila mahali, kwa sababu ni mwezi ambao umebeba fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, katika jambo kubwa ambalo mpaka Qur'ani ikataja kwa nasu ya kutaja mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuteremka Qur'ani ndio imefanya mwezi huu wa Ramadhani ukawa na fadhila, umebeba kiasi 3/4 ya amali ambayo iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imebebwa ushusho ama uteremsho wa wahi wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa matluun, ndiyo ambayo kwamba tunaisoma leilan wa nahara, hasatan fi hadhi shahr Ramadhan, sana sana katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo lile ambalo kwamba tunakukumbusha ndugu Waislamu, ndani huu ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi ambao kwamba tunafaa tujipambe na Qur'ani na tuisome sana, tuisome Qur'ani kila siku, lakini katika mwezi huu wa Ramadhani fadhila zake za kusoma Qur'ani zipo kubwa sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Ni mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha Qur'ani, malengo yake ni nini? Iwe ni mwongozo, ituelekeze katika yale ambayo kwamba inafaa na ituepushe ama itukataze yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo kwamba anampeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yachukueni, na yachukueni kwa nguvu, chukueni kwa bidii, kwa sababu ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abaina yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba amana hii ya Qur'an ama amana hii ya leadership katika uongozi wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipatia mbingu ikakataa, akaipatia ardhi ikakataa, akaipatia milima ikakataa. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu alipopewa uongozi akauchukua kwa pupa, kwa tamaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu kana dhaluman jahula, pamoja na uongozi ambao kwamba aliyopewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mwingi wa kutojua mengi na mwingi ambaye amekusanya na mapungufu mengi. Ndugu Islam, hii ni amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa haswa katika mwezi huu wa Ramadhani. Vipi tuone Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisoma Qur'an, si mwezi wa Ramadhani wala si miezi mingine, lakini aghlab alikuwa anasoma nini? Kama alivyosimulia Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu, anasema wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam yatlu kitab Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana Qur'an. Kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yatlu kitab Allah, alikuwa akisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tawarat kadamahu, mpaka miguu zake zilikuwa zinavimba, bituli qiyami, kutokamana na urefu ambao kwamba alikuwa anasimama. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'ani ndani ya swala ya sunna, ima ya tarawih au qiyamu leili ama tahajjud, tawarat kadamahu, mpaka miguu zake zinavimba. Mpaka Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasema ndani ya kitabu chake, ghafara Allah ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhara, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe madhambi yako ambayo kwamba ungeyafanya wakati huu na muda ujao, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam maasum, laisa lahu dhanb, hana dhambi yoyote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama kisimamo cha urefu ama kisimamo kirefu ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kwa sababu ya nini? Ibtighai marudhati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamuuliza, afala akuna abdan shakura, mbona nisiwe mja wa kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nimeghufiriwa dhambi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kanighufuria. Je, ni njia gani ambayo kwamba nitarudisha mkono wa kushukuru kama si kusimama usiku wote kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aina nahnu min rasuli sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maghfuru na ashasamehewa, lakini wana anasimama kiwango hicho kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia imepokelewa katika hadithi katika Sahihain, Sahih al-Bukhari na Sahihi Muslim. Hudhaifa bin Yaman radhiyallahu anhu anasema kwamba siku moja aliswali nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposwali nyuma ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, iftataha, akafungua Qur'an baada ya suratul Fatiha, akasoma suratul Baqara kulla. Na wakati alipokuwa anasoma suratul Baqara, alipofika aya 100, Hudhaifa bin Yaman akadhani kwamba ataenda rukuu hapo, lakini akamwona Rasul sallam anafuliliza. Alipofika aya 200 anaona Mtume anafuliliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua suratu Ali Imran, akachukua suratu Ali Imran, akachukua suratu Nisa, na ukijumlisha hizo juzu zote unapata ni karibu 5 ajza, ni juzu 5 kwa raka moja Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Angalia inayatun adhima, inayatu aliya bita'dhim alquran bikalami Allah subhanahu wa ta'ala, hali ambayo kwamba alikuwa nayo Rasulu sallallahu alaihi wasallam kwa kutukuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anasimama. Lakini leo hii sisi Waislamu tumekuwa wanyonge na wavivu, tumekuwa yani we are lazy, hatutaki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika mwezi huu wa Ramadhani. Hata tarawih ambayo tunaswali raka 8 au tukiweka 3 11 imekuwa ni taklifu. Mtu Muislamu anaswali raka 2 anaketi, anaswali raka 1, mwingine anakaa anakuja kudandia kwa raka ya pili. Kwa hivyo angalia vipi tunataka janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mwezi huu tarawih inakuja mara moja tu kwa mwezi wa Ramadhani na inaondoka tena, hutawahi kukutana na tarawih nyingine ila kwa mwaka mwingine kwa majaliwa. Lakini bado twazembea, ndugu zangu Waislamu. Ndio jana nilikuwa nasema kwamba kama ingekuwa hatuhofi wazee na watoto wadogo, basi tungekuwa raka 4 za kwanza tunachapa juzu moja, raka 4 za mwisho tunampiga juzu nyingine, juzu 2. Ingekuwa ni akali kidogo, akrab mina sawab. Ndugu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam inayatun adhim ambayo kwamba alikuwa nayo juu ya kutukuza Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tahaddu alquran kahadhi ash-shi'r. Unaposoma Qur'an usiichukulie Qur'an kama shairi, kama poem. Unaisoma katika hali ya kughana ambayo kwamba iko imeruka mipaka, katika mipaka ya kusoma Qur'an. Qur'an inafaa isome vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minna, yule ambao kwamba hawezi kughani Qur'ani hayumo katika sisi, Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Lakini walillahi alhamdu wal manna, tuna maimamu wetu ambao wanatuswalisha hapa ni raha. Raka ikiisha wasononeka, kwa sababu ile raha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwambia Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, ya Bilal arihna arihna arihna, ewe Bilal tupe raha katika adhana yako. Na leo tutasema kwamba mashehe wetu mtupe raha katika Qur'an. Kama ingekuwa kuna jambo la kusikiza katika ulimwengu huu ambao ina raha zaidi, ambao ndio ladha zaidi kuliko chochote, basi ni raha ya Qur'an. Wa kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yakra al-Qur'an mutarassila, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'an katika njia smart, njia nzuri, ghana, unasikia raha kama ilivyokuja katika athari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia adimu nadhri fil mashaf, na vile vile pia tuambia kwamba katika adabu hasa katika huu mwezi wa Ramadhani tudumishe sana tunasoma Qur'ani nje ya swala, tudumu katika kuangalia kwa Qur'ani ndani, kuangalia Qur'ani yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia adimu nadhri fil mashaf, basi dumisheni sana kusoma Qur'an mkiwa mnaangalia. Japo tuna apps ndani ya simu zetu twasoma, lakini ila ambayo kwamba Kama uko karibu na Qur'an, iliyo ni aula zaidi ni kuangalia ndani ya masaf kuliko kuangalia kwa hizi apps ambao kwamba tuko nazo huku mikono. Lakini kama uko mbali na Qur'an, basi yajuzu kusoma Qur'an kupitia katika hizo simu zetu. Faida gani ambayo kwamba anayepata Qur'an? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba yukalu sahibul Qur'an iqra warattil. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia sahibul Qur'an, yule ambaye kwamba aliyesoma Qur'an na akahifadhi kadri alichokihifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia ya sahibul Qur'an, ewe bwana uliyehifadhi Qur'an, ambao kwamba ulipatia Qur'an heshima yake. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia basi soma na usome sawa sawa kama kunta turatil fi dunya, namna ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilatika akhir ayati takrauha, hakika mwisho wako daraja yako ya janna ni pale aya ya mwisho ambayo kwamba utaisoma. Walillahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake ambao ni khaswa. Maswahaba wakauliza, ya Rasulullah, wakina nani ambao kwamba wako special sana ahli al-Qur'an ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ahli al-Qur'an ni wale ambao kwamba wamehifadhi Qur'an ama wameifahamu Qur'an. Wa ahlullah wa khassa, ni watu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wambo kwamba akrab manzila inda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana sehemu ya ukaribu sana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Qur'an ni vizuri kuisoma katika njia ya tartili ama njia ambayo kwamba inapaswa haswa katika mwezi huu wa Ramadhani. Anasema kwamba katika riwaya nyingine, yajiul Qur'an yawm al-qiyama fayukali ya Rabbu, Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ataileta na Qur'ani hii itakuwa inaombea, itasema ya Rabb, e Mola wangu, hilli falaisa tajul karama, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mmoja ambao kwamba alikuwa ananisoma sana, mfunike na taji ya ukarimu, mpe ile gauni ambayo kwamba na kofia taji. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kunitukuza. Ndugu Waislamu, siku ya Kiyama utaona watu wamevaa mataji ya hali ya juu, wamevaa macrown. Nini? Utauliza ni wakina nani? Watauambia kwamba haula ahli alquran wa khassah, hao ndio watu wa Qur'an ambao wako special mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio magraduate wa Qur'an siku hii ya leo. Ndugu Waislamu, itakuwa raha ambayo kwamba itakuwa kiasi gani? Thumma yakuli ya Rabbi zidhu falaysa hullahu karama, thumma yukali ya Rabbi irda anhu faradhi anhu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika Mwenyezi Mungu atasema, e Mwenyezi Mungu waridhia waja hawa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaridhia. Ndugu zangu Waislamu, umma wa Kiislamu wamekuwa mezembe, tumezembea kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaona kutoa hela yake kumpeleka mwanawe kuhifadhi Qur'an au kujifunza Qur'an anaona taklifu, lakini mambo ya shule anatoa hela zote. Shule kama mathalan hapa katika sehemu zetu hizi, shule zinalipa hela nyingi sana upande wa shule, na wazazi hawalalamiki, lakini madrasa 2000 1000, mzazi aona kwana dini hii mwauza, mbona ulimwengu anunua, ambayo itakuwa ni silaha yako. Na hii Qur'an ambayo kwamba mwalimu anavyosomesha mtoto wako, wewe ukapeana shilingi 2000 3000, mwalimu anakula inaisha, lakini Qur'an inabakia na mwanao. Na Qur'an hii itakuwa ni shafaa, itakuwa ni mtetezi yaum al-qiyama. Na huyo mtoto wako ambao kwamba umemsomesha Qur'an, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa nafasi ya kukushufaia, kukuombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile siku ambayo kwamba utatamani kupata msamaha ni siku hiyo ya Kiyama, lakini maandalizi yake ni leo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tutukuze Qur'an kwa ajili ya kusomesha watoto wetu, kwa sababu hiyo ndio silaha ambayo kwamba tunajifahari nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kula amali ibn Adam yudhaf alhasana ashra amthaliha. Katika mwezi huu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala kila amali uitendayo kwa jema moja Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa 10. Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani ni zaidi, hasa Unaposoma Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba alif lam mim, akasema kwamba alif lam mim si 1000, ni 3,000. Alif lam mim hizi ni 3,000, ni hizi herufi tatu ni thawabu 30. Je, mwanao au we mwenyewe ukisoma Qur'an juzu moja, juzu mbili, utakuwa umepata ajira kiasi gani, ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo inna Allah yarfa bihadha alkitaba aqwaman wa yadha bihi akharin. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliwahi kusema kitabu hiki cha Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sharaf kitabu hiki, na kitabu ndani ya kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala akawadunisha wengine. Yani wa umma wa Kiislamu, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewapatia takrima kwa kupitia hii maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwamba al-kufar al-mu'tadin, bas Allah subhanahu wa ta'ala amewadunisha mpaka ulimwengu huu hawasikiki. Lakini wale ambao kwamba ahlul Qur'an wa khassatuhu, bas wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa msimamo ambao kwamba ulio mkubwa. Kitabun fihi nabau ma qablakum, kitabu hiki kina habari ambayo kwamba zilikuwa kabla yetu hatujakuja katika dunia hii. Wa khabaru ma ba'dakum, na kuna habari ambayo kwamba baada ya sisi kuondoka. Wa hukum ma bainakum, na kuna hukumu tukizozana tunarudi kwa Qur'an. Tukizozana katika ulimwengu huu wa leo, farduhu ila kitabillah, tunarudi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma farratna fil kitabi min shay, kitabu hiki Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaacha lolote isipokuwa kila kitu, tibyana likulli shay, ni uelezo ama ni ufafanuzi wa kila kitu ambao kwamba katika ulimwengu huu. Ndugu Waislamu, kuna mmoja ambaye kwamba aliwahi kusema kwamba nyewe Waislamu wasema kwamba Qur'an imesema kila kitu, wacha nikupe challenge. Qur'an yenu yasema nini? Kwa mfano, anasema kwamba mfuko wa unga wa kilo 2 unaweza kutoa maandazi kiasi gani ama chapati ngapi? Akamwambia Sheikh, akamwambia jibu tunalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, tuulize wale ambao kwamba wanafanya kazi ya upishi, watatuambia cha mfuko mmoja wa kilo 2 watoa chapati ngapi? Basi akashindwa hoja. Qur'an imetuambia kila kitu kimesema, wewe mimi na wewe ndio hatujui, lakini kuna wale ambao kwamba wafauka kulli dhi ilmin alim, kila palipo na mjuzi kuna mjuzi zaidi ambao kwamba anaelewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Qur'ani hii, Allah anatuambia law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lau Qur'ani hii ambayo kwamba tuko nayo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah angeteremsha juu ya milima, la ra'aitahu khashi'a, ungeona milima unatetemeka na unasagika sagika, min khashyati llah, kwa ajili ya kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo Qur'ani tuisikiza, lakini hatutetemeki, wala mtu ambaye hamna mtu analia chozi kwa ajili ya kusikia aya za Qur'an. Hamna mtu ambaye kwamba anashtuka. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minun, hakika waumini wa ukweli ambao kwamba alladhina, ambao kwamba wanasikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zao zinaingia na utulivu, nyoyo zao zinaingia na hofu ya khashyati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tilka al-amthalu nadribuha, na hizo ni mifano tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia. Mwisho wa kauli, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Jini, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam majini, wakawa wanasikiza Qur'an, wakamchukua Mtume sallallahu kwenda kuwasomea Qur'an, wakasema kwamba inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika tumesikiza Qur'an ya ajabu, tumesikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala maajabu, yahdi ila rushd, inaongoza katika straight path ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tuwe na hamu sana, tuwe na hamu na ghera kubwa sana kusikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu.
Na haya ndiyo maneno ambayo kwamba yatatufaa mbele katika dunia hii na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani hii itakuwa ni mtetezi, na Ramadhani, somo ya Ramadhani pia itakuwa ni mtetezi wako siku ya Kiyama. Utakapotaka kuingia ndani ya moto ama mwenye kuingia moto, basi saumu itasimama, itasema ya Rab, e Mola wangu, manaatuhu, nilimzuia huyu mja na kula na kunywa kwa ajili yangu, e Mwenyezi Mungu msamehe. Na Qur'ani vile vile pia itasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja huyu alijinyima usingizi na starehe zake za dunia, akawa anasimama kwa kunisoma, e Mwenyezi Mungu msamehe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuna shafaa mbili, tuna shafaa ya Qur'an na tuna shafaa ya mwezi wa Ramadhani na tuna shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tamassaku bi kitabillah watuluhu haqqa tilawatihi, tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuisome haka maa tadabburin, pamoja na kuzingatia, si kuimba tu, basi tuzingatie yale ambayo kwamba Qur'ani yaamrisha na Qur'ani yakataza. Ndugu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusiwesti muda wetu, tusipoteze muda wetu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalau tusome juzu moja kwa siku, juzu mbili, tatu, kadri ya uwezo wako, na jitahidi kuliko kupita siku nzima. Ama kama hujui kusoma Qur'an, angalau weka kaseti, sikiza. Kule kusikiza vile vile pia ni thawabu. Hakuna mlango, hamna mlango ambao kwamba umekoseka katika kheri. Ndugu zangu Waislamu, aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimati min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim wal barur karim. Walhamdulillahi rabbil alamin.